Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare upande wa comment taarifa zote. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa soka la Tanzania msimu uliopita, msimu huu umeweza kushuhudia mambo yakiweza kuendelea leo, mtanange wa nguvu hatimaye, unaambiwa kwamba kisicho liziki hakiliki, na wengine wanakuambia kwamba mbio za sakafuni wakati mwingine zinaweza zikaishia ukingoni na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hii imeweza kutokea leo mapema kabisa majira saa 10 ambapo mchezo ulikuwa unaenda kupigwa Mbeya pale, mchezo kati ya EF inayoshika nafasi ya mwisho kabisa kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ikiweza kucheza dhidi ya mabingwa watetezi na watu ambao wanaongoza ligi. Nazungumzia klabu ya Young African, mchezo ambao umeweza kupigwa pale, mabao ni 2-1, Yanga akiweza kufungwa huku unbeaten ikiweza kukwamishwa kwa siku hii ya leo na kuweza kutamatikia hapo ikiwa ni unbeaten ya 49. Ilikuwa inaenda kutafuta unbeaten ya 50, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, Yanga anaongoza, lakini bado kile ambacho kitazungumzika mjini ni unbeaten kuvunjwa na EF. Sasa Manara ameweza kufunguka akiwa kule Qatar. Unafahamu kama Manara yupo pale Qatar akiweza kutizama kombe la dunia. Ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram jinsi ambavyo mchezo ameweza kuona dakika 90 live. Unafahamu kwamba sasa hivi duniani kote unaweza ukaitizama tu, yani ukapata kila kitu. Manara na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba mchezo ni dakika 90, matokeo tumeweza kuyapata. Ukweli ni kwamba hii ni kitu ambacho lazima timu yoyote itegemee. Kama unbeaten ya Arsenal iliweza kuvunjwa, basi wananchi wasivunjike moyo. Mpira ni matokeo, na hatimaye leo hii lazima tufungwe ili mchezo uende sawa. Hauwezi ukashinda kila siku, wewe ni nani? Pia akaweza kuzungumzia mchezo ulivyokuwa, akasema kwamba benchi la ufundi linapaswa kuweza kuangalia panapo majali wa dirisha dogo la usajili kuweza kuongeza wachezaji. Huwezi kutegemea striker mmoja kama Fiston Mayele kuweza kukupatia kila siku kile ambacho unachokihitaji. Pia akaweza kuzungumzia kuhusiana na kiwango cha Tuisila Kisinda, huku akisema kwamba Tuisila Kisinda hayuko yule ambao Watanzania walitegemea kuweza kurudi kwake kunaweza kufanya maboresho makubwa kabisa ndani ya kikosi cha Yanga. Kumbuka Tuisila Kisinda naye alikuwepo katika mchezo huo, lakini baadaye kile ambacho alichokifanya ndo maana kocha Nasri Nabi akaweza kumuondoa na kuweza kumuingiza Jezi Kapel Morocco, huku wakiweza kusema kwamba leo Manara anasema kwamba leo amecheza hovyo katika siku ambazo za mwaka huu Yanga imecheza tofauti na ambavyo wengi walitarajia. Ni leo wamecheza wako chini sana, wachezaji walikuwa wapresi, wachezaji walikuwa wazito, hata kukimbia sio kukimbia tu, hata kukaba ilikuwa ni tatizo. Pia akaliona pengo la Faisal Mtoto, akasema kwamba Feitoto ni moja kati ya wachezaji muhimu kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo Manara yeye ameumizwa na matokeo haya na kila mwana Yanga ameweza kuumizwa na kile ambacho EF wameweza kuwabonda leo wana Yanga. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia nini ambacho yanakachoenda kujiri, kwa sababu timu hizi zinapofungwa mambo huwa yanaibuka na kuwa mengi kweli kweli. Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachojiri, tutaweza kupatia hapa hapa Winner Media. Endelea kukaa na sisi muda wote saa 24 kwa taarifa zaidi.